Vizuri. Na swala la barabara kweli, kutokana na kipindi hiki cha mvua miundombinu mingi sana imeharibika. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kupitia mapato yetu ya ndani tulitenga fedha katika mwaka wa fedha uliopita kama bilioni 1 na milioni 800 ambazo tayari ziko katika kwa wakandarasi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hiyo, na wakandarasi karibu wanaingia site, na tulikuwa kipindi hiki tumeshawatangaza, lakini ilikuwa inaonekana mvua zimezidi wakawa wamepumzika, lakini nafikiri ndani ya wiki hii wanaingia site kwa ajili ya kutatua kero za barabara kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Lakini kwa mwaka huu mpya wa fedha pia tumetenga bilioni 3 ambazo pia tutazipeleka TARURA kwa ajili ya kukarabati barabara mbalimbali ambazo zimeharibika. Lakini pia tunayo mipango mbalimbali ya barabara kupitia mradi wa DMDP Phase 2 ambao tunategemea utaanza hivi karibuni na utakwenda kuboresha pia barabara mbalimbali, mfano barabara ya Mchikichini kuelekea Tuangoma kule Rangi Tatu. Tukirekebisha barabara ile ambayo imepita katika mpango wa DMDP ya awamu ya pili, itapunguza foleni hata ya pale Mbagala Rangi Tatu kwa watu wanaoelekea Kongowe, watapata njia mbadala ya kupitia huku Kimbangulile, Kibonde Maji, kupitia Mzinga kwa Ndunguru kutokea Tuangoma. Kwa tunaamini tutakuwa tumepunguza kero na msongamano mkubwa katika eneo la Mbagala Rangi Tatu. Na barabara zote hizi ambazo tunakwenda kuzifanyia ukarabati na maboresho, tumezingatia kupunguza adha kwa watu. Tumezingatia barabara ambayo tunaamini hii tukiitengeneza basi itasuluhisha eneo fulani. Na pia barabara hii tukitengeneza tunaamini hii itatoka eneo hili itaunganisha na eneo jingine. Kwa hiyo yote hayo tumeyajadili kwa kina katika vikao vya ndani na tumehitimisha kwamba utekelezaji utaanza hivi karibuni. Tushukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji mkubwa sana wa miundombinu, ikiwemo ujenzi wa barabara ya mwendokasi ambayo inaanzia Mbagala Rangi Tatu mpaka Kariakoo. Kwa kweli barabara ile ambayo imefikia karibu asilimia zaidi ya 90 ya ujengaji wake, sisi kama wananchi wa Temeke tunafurahi sana. Lakini wito wangu kwa Tanroads katika kipindi hiki cha dharura ya mvua, ambapo tumekuwa tukishuhudia msongamano mkubwa sana wa magari hasa nyakati za jioni na nyakati ambazo mvua ikinyesha, wananchi wamekuwa wakipata tabu. Nimetoa wito na ushauri kwa Tanroads, ikiwezekana kwa kipindi hiki cha dharura ya mafuriko na mvua za El Nino, barabara ya Kilwa inayoanzia Rangi Tatu mpaka Kariakoo bado mabasi ya mwendokasi hayajaanza, lakini barabara inaweza kupitika kwa nia ya kuondoa msongamano katika maeneo ya Mbagala. Inaweza kuanza kutumika kwa magari ya kawaida kwa kipindi cha dharura ya muda mfupi, kwa sababu wote tunajua nchi yetu inapitia katika matazamio ya mvua nyingi na dharura. Kwa hiyo kwa dharura nimeomba Tanroads wanaweza kuifungua kwa dharura na ikaondoa msongamano, na mabasi hayo yatakapokamilika basi itarudi katika matumizi yake ya kawaida. Kwa hiyo kwanza tunashukuru mradi unakwenda vizuri, lakini yale maeneo ambayo barabara ile imefungwa, una wakati unaona kabisa kama hapa ingefunguliwa kwa dharura ingeweza kuokoa hali za watu, kwa sababu ule mji umekuwa sana, mji wa Mbagala, na wananchi ni wengi, barabara ile inategemewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaamini hivi karibuni itafunguliwa, lakini hapo zidi, hasa wakati wa mvua kali, ifunguliwe kwa dharura ili watu waweze kuitumia, na mradi utakapoanza basi itarudi katika hali ya kawaida.
Hususani kama kwenye swala zima la haraka zaidi kufuatana na swala zima la mafuriko kama mlivyoyaona maeneo mbalimbali. Kwa tumeazimia kama baraza tayari tushatengeneza, tunaenda kutengeneza ukarabati wa maeneo mengi ambayo yaliokuwa yameathirika, hususan kuna kata ambazo zimetajwa, kuna kata za Mbagala, maeneo ya Mbagala mengi yameathirika sana na maji. Lakini pia tumejipanga mikakati kwenda kuboresha kwenye shule. Tumeona kwa namna gani kuna shule ambazo kongwe ambazo sasa tunaenda kuzifanyia kazi kwenda kuziboresha. Kufuatana na hii hadha tumekuja kuona kwamba kuna haja kabisa ya kuweka fungu na kutenga sasa kwa ajili ya uboreshaji huu. Bado kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza kwenda kuyatekeleza sasa. Changamoto kubwa imejitokeza hususan katika kipindi hiki cha mvua, masuala zima ya mafuriko. Mimi natokea kata ya Mbagala, na kata ya Mbagala kama unavyojua kuna mabonde mengi. Kwa hiyo baadhi ya kando kando zile za maji ndio ambazo zimeweza kuingia maji. Kwa hiyo tumekubaliana pale kwenda kuyaona yale maeneo, lakini pia kwenda kuweka, kwa sababu tayari bajeti tulishaiweka, sasa tunaenda kwenda kufanya utekelezaji wa marekebisho ya maeneo haya. Tulifika maeneo husika, yale yote yaliyoathirika, tulienda kuwaona na kwenda kuwafariji kama unavyojua kibinadamu, na kwenda kuwapa pole, na tuliwapa matumaini makubwa kwamba tutarudi sasa kuja. Na leo tumekuja kama madiwani kwenye baraza hili, tumeliazimia Moja kwa moja, sio maeneo ya Mbagala, tumelikuta kwamba kwa pamoja wilaya yote ya Temeke maeneo yote yaliyoathirika, sasa tunaenda kufanya maboresho katika maeneo hayo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.